Rawa Ahmadu, imepokewa na Ahmadi an Abdi an Ibn Umar, kutoka Abdullah bin Umar radhiallahu anhuma, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam, kwamba mtume naha anil wahda, mtume kakataza upweke. Alwahda, upweke. An yubayita arrajulu wahdahu, hata kulala kwenye nyumba mtu pekee. We jini, upweke pweke pweke tu basi, hata ile kulala nyumba peke yako tumekakataza, usilale peke yako. Sasa mimi kidume siogope, sawa, usilale, upweke sio mzuri. Au yusafir wahdahu, au kusafiri mtu peke yake. Ukianguka hata mtu akukusaidia mkoba huna, hata wakupeleka taarifa, jamani fulani kadondoka, hakuna. Kwa hiyo si vizuri kusafiri peke yako. Si lazima kwamba ndio uondoke na mtu nyumbani. Hata kule katika safari utapata wenzako, muondoke na wenzako, sio peke yako. Kwa sasa kidogo ngumu kusafiri peke yako. Si unakuta tu wenzako kusafiri na boti, si wako tele, si peke yako. Na pia ukipiga na gari hivyo hivyo, peke yako, huwi peke yako sasa hivi. Tunakwenda ya pili. Wa ana Amr bin Shuaibi, kutoka kwa Amr bin Shuaibi, ana abihi, kapata kwa baba yake, an jaddihi, naye kapata kwa babu yake, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba mtume kasema, arrakibu, msafiri mmoja, shaitanu, huyo ni shetani. Ukiwa peke yako wewe shetani. Warakibani, wasafiri wawili, shaitanani, bado mashetani wawili. Wathalatha rakbun, watatu huo ni msafara sasa, si shetani. Kwa hiyo uzuri kuanzia ngapi? Tatu. Lakini peke yako wawili, bado mashetani wawili, tumenasihi. Lakini watu watatu huo unaitwa ni msafara kweli. Istihbabu wadi' ahlihi, inasuniwa kuwaaga watu wake, wa aqaribihi, na jamaa zake, wa talabu duai minhum, na kuwataka dua kutoka kwao. Unatakiwa uwaage na waombe wakufanyie dua. Wa duaihi, na yeye msafiri aombe dua yake, lahum, kuwaombea watu wake. We unayesafiri inasuniwa uwage watu wako na wakutakie dua, na wewe pia uwatakie dua watu wako unaoondoka nao, unaowaacha yani. Hadithi ya kwanza, rawa Ibn Sinni, amepokea Ibn Sinni wa Ahmad pia, an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema na amesema, man arada an yusafira, anayetaka kusafiri, faliyakun liman yukhalifu, na aseme kumwambia yule anayemuacha nyumbani, awambie astaudiukumullah alladhi la tadhi'u wadai'ahu, astaudiukumullah, na kuachieni dhamana kwa Allah, alladhi, ambaye la tudhi'u wadai'u, hapotezi amana yake. Yani kama vile una pesa unamkabidhi mtu, bwana, na kuwekea amana yangu hii nihifadhie. Kwa hiyo wewe wale watu wako, astaudiukumullah, unawaambia na kuwekeni amana kwa nani? Allah, kwa Allah ndio nakuwekeni yeye akuhifadhini. Alladhi, Allah ambaye la tudhi'u wadai, Allah akipewa amana kuhifadhi hapotezi kabisa amana anayopewa. Haya ndiyo maneno au dua anayotakiwa kuisema mwenye kusafiri, kuambia watu wake na kukabidhini Allah akuhifadhini. Kwa lugha nyingine, Allah ambaye akipewa kitu kuhifadhi hakipotezi, hakiachi hivi hivi. Wewe unasema hivyo. Warawa Ahmad, na akapokea Ahmad an Umar, kutoka kwa Umar radhiyallahu anhu, Allah mridhie, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam qala, amesema, inna Allaha, hakika Allah, idha staudaa shay'an, akikabidhiwa kitu, ukamwambia Allah astaudiu Allah, na kukabidhi amana yangu Allah hawa watu wangu. Allah anapokabidhiwa kitu, hafidhahu, anakihifadhi, anakilinda. Tatu, wayurwa, inapokelewa pia an Abi Huraira, kutoka Abu Huraira, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala, kwamba Mtume rehema amesema, idha arada ahadukum safara, anapotaka mmoja wenu kusafiri, faliyuwaddi ikhwanahu, Basi na awaeke amana watu ndugu zake kwa Allah, eh? Kwa nini? Fa inna Allaha ta'ala, kwani Allah mtukufu, jailun fi duaihim khaira, atajalia katika maombi yao kheri. Wa sunna, na sunna kabisa, an yad'u wal ahli wal ashabi, awaombee dua ahli zake na sahaba zake na rafiki zake. Wal muwaddi'una lilmusafiri, na wale wenye kuwekwa dhamana na wao pia waombe dua lilmusafiri, kumwombea msafiri, bihadha duai almathuri, kwa dua hii iliyopokelewa. Waseme hivi, qala Salim, Salim amesema, kana Ibn Umar, alikuwa Abdallah bin Umar radhiyallahu anhuma, Allah awaridhie wote na baba yake, yakulu, alikuwa akisema, lirajuli, kumwambia mtu, idha arada safara, anapotaka kusafiri, alikuwa anamwambia udni minni, hebu nisogelee hapa, sogea kwangu, uwadiuka, nikuage, sogea, udnu, sogea, minni, kwangu hapa, uwadiuka, nikuage, kama kana Rasulullah, nikuage kama alivyokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwadiu, na akituaga. Fayakulu, Mtume akisema hivi, astaudiu llaha dinaka, anaambiwa msafiri eh? Yeye alipoagwa kaambiwa na kukabidhi Allah dhamana akulinde, si ndio? Na yeye sasa anamwambia msafiri, astaudiu llaha dinaka, na mkabidhi Allah dini yako akuhifadhie. Ni kweli. Sasa sisi tukisafiri hatuambiwi hayo, huko tunakosafiri huko, tukifika huko ni siri tu, hamjui nyie, sawa eh? Mtamuona mtu shehe, lakini akifika usiku mwingine aishia gesti ana demu, si uko mbali jamani, dini haipo. Lakini akirudi kwao shehe, kukanyaga ardhi hawezi. Lakini akiwa huko Ramadhani pengine tupo wala pengine hana sababu, anaweza akafanyaje? Akafanya atakavyo, kama vile hana dini, ajichanganya na watu tu. Hamkumuombea naye kwamba dini yake Allah aihifadhi. Kwa hiyo namuombea, anasema astaudiu Allah dinaka, tunamkabidhi Allah dini yako akuhifadhie, wa amanataka, na uaminifu wako, wa khawatima amalaka, na mwisho wa matendo yako, twamkabidhi Allah akutendee, akuhifadhie. Wa fi riwayatin, katika riwaya nyingine, anna nabiyya sallallahu alaihi wasallam kana, kwamba Mtume rehma na amani alikuwa idha waddaa rajulan, anapomuaga mtu, akhadha biyadihi, akimshika mkono wake, fala yadaaha, hauachi, hatta yakuna rajul, mpaka anakuwa huyo mtu huwa alladhi yadau yada rasulillah, ndiye mwenye kuuacha mkono wa Mtume. Mtume ndio tabia yake, mkipiana mikono hawi mwanzo kukuachia, utaachia wewe mwanzo. Tupo. Halafu wayadhkuru alhaditha almutaqaddim, baada ya hapo hadithi ikataja haya yaliyotangulia, maana ndio anamwambia astaudiu llaha dinaka wa amanataka wa khawatimi amalaka. Qala Tirmidhi, Tirmidhi akasema hasanun sahihu, hadithi ni hasan na ni sahihi. Kifika adhana mseme. Tano, wa an Anas qala, kutoka kwa Anas amesema, jaa rajulun ila nabii sallallahu alayhi wasallam, alikuja kijana mmoja kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, fakala, akasema hivi, ya Rasulullah, e mjumbe wa Allah, uridu safara, mimi nataka kusafiri, fazawidni, naomba unipe zawadi ya kuchukua safarini kwangu. Fakala, sisi tunajua zawadi wewe unayekuja ndio tuletee. Yeye anasafiri anaomba zawadi apewe, nipe zawadi ya Rasulullah. Fakala, Mtume akamwambia, zawatuka Allah taqwa, nakupa zawadi ya Allah kumuogopa, muogope Allah. Kala, akasema zidini, nizidishie, niongezee zawadi hiyo. Kala, akamwambia wa ghafar dhambaka, Allah akusamehe dhambi zako. Kala, akasema zidini, niongezee. Kala, akasema wayassar laka alkhaira, akuwepesishie khairi, haithuma kunta, popote uwapo. Dua hiyo anaombewa msafiri ndo anaagwa huyo. Qala Tirmidhi, akasema Imam Tirmidhi, hadithun hasanun, hadithi ni hasan. Sita, Wa Nabii Huraira, kutoka kwa Abi Huraira, anna rajulan qala, hakika kijana mmoja alisema kumwambia Mtume, ya Rasulullah, ewe mjumbe wa Allah, inni uridu an usafira, mimi nataka kusafiri, fa ausini, niusie. Kala, akasema, alaika bitaqwallah, jilazimishe kumwogopa Allah azza, mwenye nguvu, wa jalla, aliyetukuka. Wa takbiri, pia jilazimishe kutoa takbira, ala kulli sharafin, katika kila kilima, katika safari yako ukikuta kilima basi lete takbira, Allahu akbar. Ndio safari inapokuwa Kuta mlima mkipanda unaleta takbira, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, ala kulli sharafin. Falamma walla rajulu, alipoondoka yule kijana, kala, akasema Mtume, Allahumma itwi lahu albu'da, anamwombea dua, e Mola wangu mkunjie yeye ule umbali wa safari. Itwi lahu, mkunjie yeye albu'da, ule umbali wa safari. Wa hawwin alayhi safara, muwepesishie safari. Baada ya kuondoka hii anamuombea sasa yeye yule kijana akishafanyaje? Ashaondoka, anamuombea dua kama hiyo. Hizi ni dua za kuombeana mtu anapokuambia anasafiri. Qala Tirmidhi hadithun hasanun, amesema hadithun hasan. Talabu duai min almusafiri, kutaka dua kutoka kwa msafiri pia. Mwambie msafiri akuombee dua. Fi mautini alkhairi, katika sehemu za khairi. Msafiri anasafiri, mwambie niombee dua ukifika pahala fulani ambapo unahisi hapo pahala ni pahali pa khairi. Tuelewana? Pia ni sunna hiyo. Qala Umar, amesema Sayyidina Umar radhiallahu anhu, istaadhantu an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, nilikwenda kumtaka ruhusa Mtume sallallahu alaihi wasallam fil umra, kwenda umra. Kwa nataka kwenda umra, nikaenda kumuomba ruhusa, nataka niende umra, vipi niende? Faadhina li, akanipa idhini, akamwambia sawa nenda. Wakala, lakini akanambia, la tansana ya akhi, usitusahau ndugu yangu, min duaika, usitusahau katika dua zako. Maana anakwenda umra, anakwenda sehemu tukufu eh? Fakala Umar anasema, alisema Mtume kalimatu, neno ambalo ma yasuruni, halinifurahishi, annali, kupata mimi, biha, kwa neno hilo, dunia, hata kupewa dunia sipendi kuliko yale yani Rasulu anaambia mimi usinisahau dua. Tuko pamoja eh? Ili neno anasema lilinifurahisha kuliko hata kama ningepewa dunia nzima. Fakala kalimatun, akasema neno, ma yusurruni, ambalo hakuna linalonifurahisha mimi, annali, kupewa mimi, biha, kwa neno hilo, adunia, kama niambiwe upewe dunia na haya maneno, nachagua haya maneno. Wallahu a'lam, inshallah.